Ni kitu gani labda?
Ehe, ndio nataka uniulize hivyo, kilicho kuchekesha nini? Zinawaka zile za kijani za kuruhusu magari yapite na watu wanapita.
Watu si hawaelewi, elimu hawana. Ndio kama ile ya matarao ile au sio kama ile ya nani?
Zinawaka nyekundu. Eh? Ni kama matarao lakini bomba mbili ile ya automatic. Ile matarao
Bomba mbili sehemu gani?
pale ilipokuwa zebra, bomba mbili stand juu yake kidogo kama unatokea mshangano. Si palikuwa na zebra. Ile ni kama imefutwa. Umeona? Yani pale sasa hapana zebra. Ila tupo na kibao cha zebra. Ila hapana zebra tena. Pale karibia Chantaburi, sio karibia, pale Chantaburi palikuwa na zebra nyingine, si ndio? Ndio kuna taa pale pale.
Ndio. Ndio watu wanapita.
Ala, hawaelewi.
Hawajui ya blue.
Watu wanapita tu.
Jamani,
Nani mwenye mamlaka kutoa hiyo elimu ya kwamba
jeshi la polisi. Na bahati nzuri nilikutana na Mwambashi nikamwambia bana, hebu toeni elimu ya kutosha kwa hawa watu.
Watagongwa.
Majanga yatatokea. Boda boda ndio siseme.
Wanapita tu.
Yaani
Hata wazo hawana yani kabisa.
taa nyekundu maka yuko nduki. Umeona, nikaona hii balaa panahitajika pia kupewa elimu pale.
Hatari.
Taa zipo safi kabisa. Mji unapendeza kidogo kidogo.
Sana. Sehemu ambayo naona kidogo wana mwelekeo mzuri wa kuelewa hizo ambazo umezungumza Onesmo, za taa sijui ikiwaka ni Mtwara.
Mtwara.
Mtwara ukifika Bima, iwake nyekundu, jifanye upite.
Ndio. Safi.
Unakwisha.
Umeona Taratibu taratibu.
Wanaelewa vizuri sana.
Kigoma ilifunga taa pia ilikuwa kama hivi. Kigoma liona kabisa. Sio kwamba wanasingizia, Yaani ikiwa nyekundu, sinabidi usimame. Wao wakavuka wanavuka. Ikiwa ka blue, inabidi usipite, usimame, gari zinapita. Wao wanavuka. Umeona kwa Kigoma.
Kiwaka kijani.
Best best.
Nini ikiwa ile kijani, ile tani kijani za kuruhusu kuvuka, wao wanavuka. Na kuvuka magari, wanavuka na watu. Kusimama magari, yani bomba mbili jana kwa macho yangu.
Kwa hiyo mambo vulu vulu yani havieleweki yani.
Sio kama kuna jamani, sisi wangoni. Sasa katika habari picha ya gazeti la Mwananchi namuona hapa kamanda wa mkoa wa Songwe, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe anaitwa Teopista Maria. Hii picha naamini ita trend sana.
Imesha trendi, sio ya jana wala ya juzi, ya siku kama 4 zilizopita hivi.
Imesha trend sana. Umeona?
Walienda kutoa elimu kwenye shule moja hivi.
Ehe. Umo ipo kwenye gazeti pia hii picha.
Kweli.
Hii picha unajua lazima.
Imetrend sana.
Kwa sababu kuna walienda kutoa elimu ya ukatili wa watoto shuleni.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna mtoto mmoja binti mdogodogo hivi amekuwa anamnongonezea kitu kamanda wa polisi, si ndio? Ambayo ni afande Teopista. Uzuri wake, yani huko anamnong'oneza kama jicho amelikata kwa pembeni hivi.
Hataki watu wasikie.
Anaangalia. Unasikia akwambia, Mwalimu Onesmo huwa ananiambia nikamsaidie kufagia nyumbani kwake. Aka binti kanamnong'oneza afande. Sasa hapa anachopewa afande utasikia tu kuna mtu sawa. Tangazo la tsunami lilivyozua taharuki. Hii pia imeandikwa katika gazeti la Mwananchi. Hivi karibuni kulikuwa na tangazo la tsunami lilizua taharuki sana katika mikoa ya pwani.
Yeah. Ndio, lakini baadaye wakasema kwamba fresh tu, mambo yamekaa vizuri.
Wakasema kwamba hamna.
Hii inanikumbusha kuna kipindi walitangaza kimbunga nini, ilikuwa kimbunga Freddy.
Ndio.
Kilitangazwa pia kwa mikoa ya Lindi, Mtwara. Ile ilinikuta nyumbani Mtwara.
Ndio.
Hawa watu walitaharuki sana.
Na hata hii tsunami ilitangazwa mikoa ya pwani. Kwa maana kwa mfano pwani yenyewe Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Tanga, Bagamoyo na kadhalika. Fitina za kisiasa zinavyokwamisha maendeleo pale Bukoba. Fitina za kisiasa zinavyokwamisha maendeleo Bukoba. Malalamiko ya kukwamishana kisiasa na kimaendeleo katika manispaa ya Bukoba. Ni katika gazeti la Mwananchi limeandika hivyo. Na hayakuanzia tu kwa mbunge Stephen Byabato pale alipomwaga chozi, ni swala la muda mrefu kinachoendelea kuwa ni historia. Byabato juzi alibwaga chozi pale Bukoba.
Ndio.
Kumbe wana kataratibu kako kukwamishana kimaendeleo ya kisiasa. Ana upo?
Haiwezekani mtu akalia tu. Yaani akalia tu. Chini ya kapeti kuna jambo.
Na bahati nzuri Byabato juzi alisema muda wa siasa, baada muda wa siasa, mbona mmenikwamisha?
Ndio kama haya sasa ambayo anazungumza sasa.
Nini tena? Mbona mmenikwamisha? Mimi sawa mtanitoa ubunge, lakini stendi itakuwepo.
Ila mtanikumbuka.
Mtanitoa.
Kumbuka na neno mtanikumbuka.
Mtanikumbuka. Usicheke, mjengoni kuzuri. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Makali ya petroli, wenye magari wakimbilia gesi. Makali ya petroli.
Wenye magari wakimbilia gesi.
Gesi.
Katika habari picha kuna gari hapa nyuma imewekwa gesi, mtungi wa gesi. Ule mkubwa mkubwa wa magari. Kampuni kupunguza wafanyakazi 500. Kampuni ya SGR. Wanasema nani ameishiwa?
Nani sasa mwekezaji?
Aitwa Maki Yepedzi.
Sasa hapo kuna vigezo wanaangalia wenyewe.
Wewe nani? Wewe Silvia mlalamishe sana. Ukichelewa tu kula unalalamika. Pembeni. Wewe unanongwa sana pembeni. Wewe unajifanya unaongea ongea sana wewe pembeni. 500.
Hapo unasingizia vitu ambavyo wakati mwingine hata uvifanyi ili mradi tu upunguzwe.
Wengi sana.
Wewe kumsalimia bosi wewe pembeni.
Unadharau.
Unadharau. Wafanyakazi 500
Wengi.
SGR kampuni.
Sasa hivi ikitokea kwamba ndo huyu labda ambaye amepewa tenda labda kidogo labda uchumi wake umeyumba.
Ndio kama hivi.
Ndio umeyumba labda. Yaani sijajua labda kwenye mikataba yao inasemaje kwamba serikali inaingilia kati kwamba labda angalau tumpe angalau.
Hata mimi sijajua. Tungeona mkataba unasemaje? Kwamba ikitokea
Maana sasa hapa nazitafakari hizi ajira za watu 500 ambazo sasa hivi zinakwenda kama kupotea hivi kwamba sasa wanasimamishwa kazi labda uchumi umeyumba.
500 Tanzania 500. Na hii SGR, na hii SGR ilianza kusuasua katika mwendelezo wake wa ujenzi wa SGR. Unajua hii ya muda hii imekuwa na kero ya muda mrefu kidogo. Ilianza kusuasua, oh, SGR inasuasua, ujenzi hauendelei, mwekezaji nini amefilisika, sijui nini, ameshawaambia mpaka serikali hana uwezo wa kuendelea, kwa hivyo haiwezekani tena kuendelea SGR. Umeona? Sasa hii ndio tumekuja na taarifa kwamba watu ama wafanyakazi 500 wanakwenda kusimamishwa.
500 sasa.
Hapo utakuta madereva humo.
Kwanza wote kama wana mkataba wanalipwa.
Sasa wamefilisika.
Ndio maana yaani
Lakini kama una mkataba lakini
Ndio, yani kitendo cha kuondoa hapa, kuendesha mradi wenyewe tu kuendelea kujenga SGR hana.
hata fedha za kuendesha mradi ule hana. Sasa ya kumlipa mfanyakazi atakuwa nayo asilimia hana.
Ndio hana, amekwambia kabisa serikali jamani, mimi hapa apeche alolo.
mtihani.
Na ameiambia serikali kabisa.
Ameiambia serikali mimi hapa apeche alo, uwezo wa kuendelea sina.
Ndio maana nikaa nasema sasa kwa serikali haiwezi hata kumkopesha, ndio nikaa nawaza yani kama kuna uwezekano labda kama tungefahamu kwamba
Sasa serikali ikamkopesha hapo kaendelea.
mambo yapoje sasa hapo.
Mbali na kuendeleza tu kuwalipa kwanza hao fidia zao wenye mkataba, pengine aliwakatizia mkataba wao kuwalipa, hawana mkataba
Ule wengi utakuta vibarua wengi wenye mkataba wanakuwepo, sio kama wapo wanakuwepo. Sasa utakuta
ila wachache.
wanakuwepo. Umeona? Lakini bado Tanzania wanakwenda kupoteza kazi 500. Madereva utakuta madereva.
Wengi sana.
Ana familia hapo.
Wengine tu ambao walikuwa wananongwa tu kidogo, wewe yule mimi Marekani yule si mchina yule mimi mjomba wangu yule. Weka pembeni. Wewe kumsalimia tu asubuhi mchina siku moja, weka pembeni.
Sasa mtaani alikuwa anajivuna Onesmo. Kiko wapi sasa hizi?
Kiko wapi?
Au kampuni yenyewe kujipanga labda.
Kiko wapi?
Maana bado natafakari maswali mengi huwa najiuliza kwamba inakuwaje mpaka mtu anapoa tena, ni kwamba tayari wameshaona kwamba huyu mtu anafaa kupoa hii tenda kuikamilisha kwa wakati.
Maswali mengi.
Sasa inapotokea changamoto kama hii ni kwamba sasa inakuwaje kwamba
Unajua unaweza ukanani, umesikia? Unaweza kama umejipanga kwa vizuri, lakini hapa katikati inaweza katokea mambo mengine ambayo hata wewe mwenyewe
hakuyatarajia labda.
si kama vile wakulima jana tulisikia nakwambia, unaweza ukaenda ukakopa hela benki, unaelekeza kwenye kilimo, ukiamini mambo yatakwenda sawa sawa.
Ndio.
Mara huu mvua kali au mara huu jua kali.
Yote yanawezekana.
Yote. Kwa hivi hatuwezi kujua yapi. Yaani hiyo kampuni inaitwa Yapi kwanza.
Yamemkuta labda
Umeona, kwa hivi yapi yamemkuta.
Na kama kuna kumbukumbu, mna kumbukumbu ndugu zangu, jana tulikuwa tunamhoji yule mama alikuwa amezungumza kwamba
kwenye kongamano sasa.
Kwenye kongamano.
ya kwenye kongamano hiyo tunaenda, ndio maana hizi ambalo amezungumza Onesmo. Alikuwa anasema kwamba mwaka uliopita alitegemea atavuna gunia hata 20.
Ndio.
Matokeo yake amekuja kuvuna gunia 3.
Umeona sasa. Sasa huyu ndio ukuta alikuwa na mkopo.
Asa, umeona sasa?
Balaa. Kwa hivi hatujui yapi yapi yamemkuta. Sababu kampuni inaitwa Yapi Merkezi sijui. Kwa hiyo wafanyakazi 500.
Wengi sana.